Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tunaendelea na mfungo wetu wa kumshukuru Mungu na kutafakari mambo makuu anayoyatenda ndani ya maisha yetu. Na tunapoenda kumshukuru Mungu tunapata mambo mengi yanayotokana na shukrani. Lakini nataka tuende mbele za Mungu usiku wa saa 9 tukaombe. Kuna vitu Mungu anaenda kuvifanya kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tutaelekezwa kipi kinachoenda kufanyika na namna gani tunaenda kuomba, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, bali Roho Mtakatifu huomba kwa kububujika kusikoweza kutamkwa ndani yetu. Usiku wa saa 9 mtu mmoja aende akahudumiwe sawa sawa na makusudi ya Mungu kwake, katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya usiku wa saa 9 ambao Roho wa Bwana umetupa neema ya kuweza kuamka na kuliitia jina lako. Umetupa neema ya kuweza kulitaja jina lako Mungu uliye hai. Asante kwa uweza na neema yako Mfalme. Sasa neno lako ya kwamba kwa kuwa mmekaza kunijua sana na kunipenda, nami nawainua na kuwaketisha palipo juu, maana mmelijua neno langu. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa neema yako. Tumelijua jina lako usiku huu, e Bwana, na ndio maana tumeliitia jina lako Mfalme wa amani. Katikati ya vita zote zinazoendelea katika ulimwengu wa roho usiku wa saa 9, tumekuchagua wewe Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, ili tukae upande wako na wewe ukae upande wetu. Umesema wewe ukikaa upande wetu na sisi tukiwa upande wako, ni nani aliye kinyume nasi? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Bwana, asante kwa maana neema yako inatufunika. Asante kwa maana nguvu zako zinatufunika. Asante maana umesema mtaniita nami nitawaitikia, nitakwenda nanyi pamoja katika taabu zenu, nitawahuisha na kuwatukuza. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa ajili unaiona taabu ya mtoto wako huyu kwa namna iwayo yote. Ikiwa anapitia taabu, umesema utamtukuza, utamuinua na kumtukuza, utamsaidia na kumwonyesha wokovu wako. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa neno lako, kwa maana neno lako ni kweli na amini na linaenda kutokea ndani ya mtoto wako huyu. Baba, asante kwa mambo makubwa uliyoyatenda ndani ya maisha ya mtoto wako huyu. Umemuinua, umemtia nguvu, umemuimarisha, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata katika mambo yote anayoyapitia, we Mungu umebaki kuwa Mungu kwake. Mungu uliye hai, na kushukuru kwa maana vyote vilivyosimama kinyume naye, we Mungu umesimama upande wake. Roho wa Bwana unaenda kusimama na hivyo vyote vilivyosimama kinyume naye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, tunasema asante kwa matendo yako makuu Mungu wetu. Asante kwa msaada wako wa karibu. Asante kwa neema yako ya ajabu ndani ya maisha haya, e Mfalme wa amani. Maana tulipokuomba mahali hapa uliitika. Kuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, maana kila tulipokuita ulionekana. Roho Bwana, asante, maana kila ambapo tuliita uponya uliponya, tulipokuita uishe uliuisha. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, Mungu uliye hai. Asante kwa ajili ya madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Mungu uliye hai, na kushukuru kwa namna ambapo umejidhihirisha mahali hapa na unaendelea kujidhihirisha kwa namna isiyo ya kawaida. Watoto wako mahali hapa wamejishikiza kiroho na wanapokea sawa sawa na kusudi lako. Wameishika madhabahu hii kwa uaminifu wako Bwana. Umekuwa mwaminifu katika madhabahu hii kuponya, kuhuisha na kutia nguvu. Mungu uliye hai, kumekuwa na neema isiyo ya kawaida mahali hapa. Ni kwa namna ambayo si kwamba sisi tumekuwa wema sana mbele za uso wako, lakini ile neema uliyoiachilia mahali hapa kwamba kila anayeliitia jina lako mahali hapa anapokea uponyaji, kila anayehitaji msaada mahali hapa anapokea nguvu mpya, kila anayeliitia jina lako mahali hapa jambo jipya linazaliwa. Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunasema asante kwa ajili ya madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana. Asante kwa ajili ya mimi mtumishi wako uliyeniweka mahali hapa nitumike kwa ajili ya watoto wako. Roho Bwana, nakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, kwa maana uliachilia mafuta ndani yangu, umeachilia nguvu ndani yangu. Roho Bwana, umeachilia neema machoni pako. E Bwana, umenipa neema machoni pako kwamba kila anayeliitia jina lako kwa ajili yake anapokea uponyaji. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Ikiwa tupo kwenye Kwenye mfungo wa kushukuru. Roho Bwana, tunaomba neema yako itufunike tupate kushukuru na kuyaona yale matendo makuu ambayo Mungu unayatenda ndani ya maisha yetu. Mungu uliye hai, hatuwezi tukaona yanayotokea mahali hapa kama ni ya kawaida. Mungu uliye hai, tunajua ni kwa neema yako umeruhusu yatokee. Tunaona neema yako Bwana, tunaona ukiwaponya watoto wako, tumeona ukiondoa magonjwa kwa watoto wako, tumeona uking'oa vifo ndani ya watoto wako, roho za mauti zikiondoka ndani ya watoto wako, tumeona uking'oa mapandikizi ya nguvu za giza kwa watoto wako, tumeona ukiwatenga na roho za ukichawi na uchawi kwa jina la Yesu. Tumeona mapando yote uharibifu yaking'olewa, tumeona mahali hapa malango ya kuzimu hayajawahi shinda, tumeona mahali hapa ushindi umekuwa dhahiri kwetu. Tunayo sababu ya usiku wa saa 9 kuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunasema asante Mungu uliye hai, maana umetupigania kwa sana. Uaminifu wako kwetu ni ngao na kigao. Watoto wako umewainua, umewapa maisha, umewapa life, umewapa peace, amani, umewapa neema, ushindi. Mungu uliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Ninakushukuru mfalme wa amani kwa ajili ya madhabahu hii. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja wa madhabahu hii, e Bwana, mtoto wa kila mmoja mmoja, kila mmoja mmoja ambaye ni mtoto wa madhabahu hii. Mungu uliye hai, natamka baraka na neema zako Roho Bwana. Ninaomba nguvu zako Mungu uliye hai zikatembee kwa watoto wako usiku wa leo. Ninaomba Roho Bwana ukawahudumia watoto wako usiku wa leo. Ninaomba Bwana kila mwenye vifungo vikapate kumwachia kwa jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya kila aliyevamiwa na roho za giza, nguvu za giza, roho za mauti zikapate kumwachia kwa jina la Yesu. Ninaomba Roho Bwana jambo jipya likazaliwe ndani ya maisha ya watoto wako. Ninaenda kinyume na nguvu zote za uharibifu ziletazo msongo wa mawazo, malango ya kuzimu yaliyofunguka usiku huu, roho za kichawi zinazooperate usiku huu, wakuu wa anga na wakuu wa giza wanaooperate usiku huu hawatafanikiwa kwa mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wachawi waliokuja kwa njia moja watasambaratishwa kwa njia saba. Uharibifu uliokuja kwa njia moja utasambaratishwa kwa njia saba. Kila hila ya uharibifu iliyojiinua inaangushwa usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, malango ya kuzimu yanafungwa, uchawi unafungwa, hila zinafungwa, watoto wako wananyanyuka kwa ushindi usio wa kawaida. Roho ya uzito iliyokamata watoto wako kusoma neno, ninaing'oa ile roho ya uzito katika jina la Yesu na kuwategemeza watoto wako kwa roho ya wepesi katika jina la Yesu. Roho ya uzito iliyowakamata watoto wako wasiombe, ninang'oa ile roho ya uharibifu ambayo inawazuia watoto wako wasiombe kwa jina la Yesu. Ninaamuru roho ya wepesi ingie kwa jina la Yesu, watoto wako wakapate kuomba. Roho Bwana, ninaomba nguvu zako zikatembee kwa watoto wako, neema yako ikatembee kwa watoto wako, ushindi ukatembee kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba mafuta yako yakatembee kwa watoto wako usiku wa leo. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako ikatembee kwa watoto wako usiku wa leo. Ninaomba Roho Bwana ukawafungua watoto wako kwa nguvu, kwa mafuta yako. Roho Bwana, ninaomba ukaijaze nyumba hii, mahali hapo ambapo watoto wako wamesimama au wamekaa ama anasikiliza maombi haya ya saa 9. Roho Bwana, ninaomba ukaijaze nyumba ile kwa upako wako, ukaijaze nyumba hii ya mtoto wako kwa nguvu zako, mafuta yako akashuke, kukavume upepo katika jina la Yesu, zikajazwe ndimi na zikatokee ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Roho Bwana, ukashuka kwa mafuta yako, ukashuke kwa nguvu zako, ukashuke kwa moto wako, ukahuishe ndani ya maisha haya, ukaokoe ndani ya maisha haya, ukatie nguvu ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Roho Bwana, furika sasa. Roho Bwana, furika sasa. Mahali ambapo wewe Roho Bwana upo pana uhuru wa ndani. Ninaita uhuru wako, furika ndani ya maisha ya mtoto wako, furika ndani ya maisha ya mtoto wako huyu, ukaachilia uhuru wa ndani, kila kifungo kilichomshikilia kikapata kumwachia kwa jina la Yesu. Kila kishikizo chochote cha nguvu za giza ambacho kimefanya shetani ashikilie hapo, tunakata kile kishikizo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, upepo na ukavume sasa. Roho Bwana ukadhihirike sasa ndani ya maisha ya mtoto wako haya, ukadhihirishe sasa ndani ya nyumba mtoto wako huyu, ndani ya chumba chake, kukatokea uvume wa upepo mkali, kukatokea nguvu yako Roho Bwana, zikatokea Ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Roho Mtakatifu ukaoperate kwa namna isiyo kawaida usiku wa leo, ukafanya mapinduzi. Roho Bwana ukaachilie nguvu mpya, Roho Bwana ukaachilie ukombozi, Roho Bwana ukaachilie neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, ninaita jambo jipya kutokea sasa. Roho iliyorudi nyuma, roho iliyolala, roho iliyokata tamaa, kwa upepo huu e Bwana, kwa mafuta haya e Mungu uliye hai, kwa ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, ukarejeshe amani, ukarejeshe furaha, ukarejeshe ushindi ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, Baba, nalishukuru jina lako Mfalme. Asante kwa neema yako ya ajabu ambayo unaiachilia Mungu uliye hai. Ninatamka neema yako kwa mtoto wako huyu, mahali ambapo amekaa, mahali ambapo amelala, mahali ambapo anasikiliza huu ujumbe, upepo mkali ukavume, nguvu zako zikadhihirike, mafuta yako yakadhihirike, upepo mkali ukavume, nguvu zako zikadhihirike, mafuta yako yakadhihirike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, nguvu zako zikadhihirike, mafuta yako yakadhihirike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, nira zote zikakatike, uharibifu wote ukang'olewe, mapepo yote kasambaratike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, connection zote zikakatike, roho za kuzimu zikakatike, mapepo yakakatike, uchawi ukaondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, roho za wasiwasi, mashaka zikaondoke, roho za hofu zikaondoke, msongo wa mawazo ukaondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, nguvu zako Roho Bwana zikashuke, upepo mkali ukavume kwa jina la Yesu, ukaijaze chumba hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukajaze chumba mtoto wako ambapo amekaa, amesimama, mahali anaposikiliza, upepo wako ukavume, nguvu zako zikadhihirike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, pokea nguvu sasa, pokea nguvu sasa, pokea nguvu sasa. Mahali ulipo nguvu za Mungu zinakufunika. Mahali unaposikiliza sasa, nguvu za Mungu zinakufunika, upako unakufunika, neema ya Kristo inakugubika kwa jina la Yesu. Upako unakufunika kwa jina la Yesu. Hivi ninavyoongea, nguvu za Mungu zinapita ndani ya maisha yako, zinakutana na haja ya moyo wako. Upepo unavuma kwa jina la Yesu, upepo unavuma kwa jina la Yesu, nguvu zinadhihirika kwa jina la Yesu. Chumba kinajawa na nguvu za Bwana mahali unaposikiliza, mahali ulipokaa, mahali uliposimama, unaposikiliza ujumbe huu, moto wa Roho Mtakatifu unakuhudumia sasa, unakata kata kila nira kwa jina la Yesu. Nira zote zinakatika kwa jina la Yesu. Uharibifu wote unaondolewa kwa jina la Yesu. Uchawi wote unabatilika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninaona neema mpya inaingia, ninaona nguvu mpya inaingia, ninaona chumba hicho kinajawa na nguvu mpya. Unahudumiwa mahali uliposimama, mahali ulipokaa, mahali ulipolala, mahali unaposikiliza huu ujumbe, unahudumiwa na nguvu za Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Ninaona nguvu za Bwana zikifunika mahali ulipo kwa jina la Yesu. Ninaona anga likiachia, ninaona nguvu za Bwana zikishuka ndani ya maisha yako, ninaona ukihudumiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante maana nguvu zako zinashuka. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa maana upako wako unashuka. Asante kwa maana rehema zako ni nyingi, asubuhi, mchana, hata usiku wa sasa, rehema zako ni nyingi. Mungu aliye hai, ninaona nguvu zako zikiachiliwa ndani ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, upako wako Roho Bwana unashuka ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana hakuna lisilowezekana kwako Mungu aliye hai. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Yote ambayo mtoto wako huyu yalikuwa amemkamata, unaenda kuyabeba. Nira iliyomshikilia inaenda kukatika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, mizigo aliyoibeba, aliyoishikilia na kuibeba, Mungu unaenda kuibeba wewe, maana mzigo wako ni mwepesi, nira yako ni laini. Usiku huu unaenda kumhuisha mtu mmoja kwa nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, mfalme wa amani. Asante kwa neema ya ajabu ambayo umeitenda ndani ya maisha haya.
Usiku wa leo ni usiku wa neema mpya. Roho wa Bwana, ninaomba neema mpya ikadhihirike ndani ya watoto wako. Ninaomba nguvu zako zikadhihirike tena, ushindi wako ukadhihirike tena ndani ya watoto wako katika jina la Yesu. Ninaomba mafuta yako usiku wa leo yakadhihirike kwa namna isiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Ninaomba jambo jipya likatokee ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Natamka jambo jipya ndani ya maisha yako, natamka nuru mpya ndani ya maisha yako, natamka nuru mpya. Roho Bwana akakuhudumia usiku wa leo kwa nuru mpya katika jina la Yesu. Upepo ukavume ndani ya mahali ulipokaa, uliposimama, mahali ulipolala, unaposikiliza ujumbe huu, upepo mkali wa Roho Mtakatifu ukavume na ukafagie kila uharibifu wa nguvu za giza. Upepo mkali ukavume ukafagie kila miunganiko ya giza ndani ya maisha yako. Upepo mkali ukavume ukakate kate nira zote za uharibifu, magonjwa yakakuondoke ndani ya mwili wako, ndani ya system ya mwili wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Magonjwa yakaondoke katika jina la Yesu. Udhaifu ukaondoke katika jina la Yesu. Hila za adui zikakatike kwa jina la Yesu. Neema mpya ikadhihirike ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa jinsi ambavyo unamhudumia mtoto wako huyu na kumpa nuru mpya na kumpa ushindi mpya usiku wa leo kwa yote anayoyapitia, changamoto iwayo yoyote kwa majina yake, changamoto hiyo inaondolewa leo na inaondolewa sasa kwa jina la Yesu. Ile changamoto inaondoka katika jina la Yesu. Yale majaribu ya uharibifu yanaondolewa kwa jina la Yesu. Ile hali ya kumsongwa mawazo inaondoka kwa jina la Yesu. Hali ya kukata tamaa inaondoka kwa jina la Yesu. Hali ya kurudi nyuma inaondoka kwa jina la Yesu. Unamtia nguvu mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, kila roho za hofu, wasiwasi na mashaka ninaamuru zitoke ndani ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Ninamtegemeza kwa roho ya wepesi na ninatamka wepesi ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Oh, unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 ama 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.